Na wanaharakati wa masuala ya usawa wa kijinsia kutoka Kenya na Iran wanashinikiza kutekelezwa kwa usawa na haki kwa wanawake katika jamii. Wakati wa kongamano la siku moja lililoandaliwa na Baraza la Kitamaduni katika ubalozi wa Iran jijini Nairobi, waliohudhuria walisema inasikitisha kwamba haki za wanawake hazitiliwi maanani licha ya wao kutekeleza wajibu muhimu katika familia na jamii kwa jumla.
Wanaharakati wa masuala ya usawa wa jinsia kutoka Kenya na Iran walikutana jijini Nairobi kubadilishana maarifa na mawazo kuhusu jinsi ya kukabiliana tamaduni potovu zinazowanyima wanawake haki sawa katika jamii.
We decided today, and due to this very significant day, to convene this important to just have an exchange of views and an overview on the role and the functions that women and families play in nowadays life of all people around the world and our societies, including Kenya.
We believe now is the right time to discuss about the family and women's rights.
Wakikariri umuhimu wa dini, imani na tamaduni asilia, wadau hao pia walisisitiza umuhimu wa kukuza hadhi ya familia.
It's an awakening that each of us may have to be in their space, the parents, the grandparents, the aunties, the uncles, and then we do not take advantage of widowed women when their husbands are not there.
Discourse and the dialogue between Abrahamic religion and people who cares and concerns about the natural heterosexual family, who believe in valuability of natural family. This discourse and this dialogue is important for us to make us together, to make us as a one network to defend the role of family in contemporary world.
Mkutano huo wa siku moja ulikuwa na wawakilishi kutoka shirika la maendeleo ya wanawake la Kenya, chuo kikuu cha Al-Zahra nchini Iran, mashirika ya kutetea haki za binadamu na vyuo vikuu mbalimbali. Tilio Marco, Darubini.